Devil is a liar. Devil is a liar. Guys, devil is a liar. Yaani devil amekaa tu hivi akaunda ka trick. Tuko tu tunachangia nani DCI Freddy vizuri. Eh? Akaona hapana, haiwezekani. Safari ya nini iko na kazi wewe. But God protect mother ya DCI mali yako. God protect huyo mwanamke, huyo mama. Eh? Mulinde, mfunike na damu yako. Linda na mandugu zake wasiamiwe. Eh? Wasiguzwe. Yaani shetani kweli ni muongo, tena muongo mkubwa. Huyu shetani ni pumbavu. Ameona tu Freddy ako karibu kuachieve the goal, na kumbe kila kitu ukitaka kuachieve kuna safari, kuna kazi, kuna kazi. He, juu sasa tumefanya tu mchango, tunaendelea vizuri. Devil akaona hapana, hii haiwezekani. Akakuja akaenda akaguza kwanza rafiki yao Jay afungiwe nyumba, alafu akaplant a seed kwa akili ya kina nani, ya Dave na DCI, tumeni hiyo pesa huko isaidie Jay. Wakaona hawa ikakuwa ni kama wameingia kwa majaribu. Sasa mafans sisi ni nani? Sisi tunakuanga protected under the blood of God. Tuko na ma intercessors na ma prayer hapa ndani yetu sisi mafans wamejaa hapa, kuna mabishop na manabii. Watu wakasema no, wakatolewa maono na Mungu, no, usifanye hivyo. Shetani akajua hapana, mmeniweza hapa. Ameruka kwa familia ya DCI. Ndio huyo ameteka mama ya DCI Freddy nyara na mandugu zake wametekwa nyara, hawajulikani walipo na hawajulikani ni kina nani wamewateka na ni which reason. But guys, believe me or not, this is a work of devil. Hii ni kazi ya shetani. Na kuteka hao nyara, kitu wanataka ni hizo pesa. Hizo pesa. Unajua wakati ushoi plan kitu, hata wewe mwenyewe tu umeplan kitu yako vizuri mpaka umeshika hivi ndio umesema hii manzee, hii nataka nifanyie kesho kitu fulani. Wala hiyo siku ndo unapita unasikia mtura inanuka vizuri. Ai, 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 ai. Unasikia umekavunja. So hivyo ndo devil anataka kufanya. Anataka kuinterrupt hii story ya Freddy kununua gari kabisa, aichanganye na ipoteze. Lakini hatutakubali kwa jina la Yesu. Devil, you are liar. Na umekuja late. You are late because hii vita huwezi, shetani. Hauwezi. Hauwezi. Gari ya Freddy lazima itanunuliwa. Shetani upende usipende, itanunuliwa. Na Freddy, wacha niwaambie na Senior Dave. This is a piece of advice. Hey? This is a piece of advice, Freddy na Senior Dave. Don't allow devil kuwatumia. Senior Dave, punguza pressure baba. Baba, punguza pressure. Usianze kukua na haraka haraka. Eh? Because I know these kidnappers, kitu watawaitisha next ni do. Hawa sasa waraundi wanataka pesa. Watawaitisha pesa. Wakiwaitisha pesa wana target ya nini? Na najua tu vizuri Senior Dave, kwa huruma yako yenye unakuwa tu naye. One day utasimama president utusaidie basi. Kwa huruma yako yenye unakuwa naye, utaanza kufikiria useme life of mother of Freddy is better than money. Usikie umetuma hizo pesa. Freddy, nani Senior Dave na Freddy, msifanye kitu kama hiyo because mkifanya hivyo mjue shetani atakuwa ameshinda. Na hakuna kitu mbaya kama kukubali shetani ashinde. Hata waitishe nini? Saizi tuko na serikali mbili muhimu. Tuko na serikali ya Mungu iko hapa na tuko na serikali ya DCI. Tuko na DCI mwingine anaitwa Saimo. Uncle Saimo ni DCI. Tutamwadi kwa list akuja endeleshe hiyo msako vibaya sana. Tunataka tushike hao watu. Na watu wakishikwa raundi hii hakuna huruma. Hao watu wakishikwa raundi hii hakuna huruma. Raundi hii wameguza pabaya. We are very angry. Wameguza mtu mbaya. Ai. Watu tunapenda DCI Freddy bwana. Watu hatutalala kama hao watu wajeshikwa. Hatutatulia, hatutanyamaza kama hao watu wajeshikwa. Tunataka washikwe tena iharakishwe zaidi, chini ya 24 hours. Hao watu wakuwe wote wameshikwa mahali wako. Na tujue ni nani, kwa sababu tuwezi sema ni Junior. Junior bado ako prison. Hata kama alikuwa ametishia DCI, alikuwa ameambia DCI you are the next target. Yes, tunaweza mtumia kufanya uchunguzi bado aseme huu ni nani amewacha huko nje kutupea mwelekeo. Lakini mimi nimekuja tu kusema msijaribu kuguza hiyo do.
Msijaribu kuguza hiyo do kwa sababu unajua devil ametumia hiyo njia ndo gari isinunuliwe. Ametumia hiyo njia, anataka tu hii pesa tu isambaratike, hii mpango isambaratike hivyo. Hii mpango isambaratike hivyo kabisa. Na sasa mkinunua bana, mafans hatutafurahia. Because we tuna fight upande ya Mungu, tunaweka kwa maombi, tunakesha, wengine mpaka wanafanya mfungo sahi. Hawakuli. Wakifunga tu, wakifunika mama ya Freddy na damu ya Yesu, wakifunika mandugu zake na damu ya Yesu. Alafu upate tu ati umeamuka tu siku moja, mumeamua kutuma hizo do huko juu ya kidnapper. Don't associate with terrorist. Msiongee na terrorist yoyote, hao ni magaidi, criminal, msiongee na hawa anything. The more they will call you, the more mtatrack hawa. Na muwakamate wote hivi. Na ikiwezekana mkiwashika, mtuite mafans. Tukuje tuwapeka kichapo kazuri kwanza. Unajua tunataka this ikuwe last last kabisa ya hii mambo kuhappen. Tutaki waamu mtu yoyote tena. Tutaki tusikie wametoka hapo ati wameenda kwa familia directors. Tutaki, tunataka this ikuwe the end, the final. Yaani kitu wafanyiwe, hata kama kuna mwenye amejificha, wakuje kwa Pastor Nancy waombewe wokovu, waseme tu we, sisi tumesurrender. Sisi tumesurrender because this bad man. Huyo mama ni mkoro, huyo mama ni mzee, ni miaka imeenda. Hii mambo hataweza bwana. Hii mateso hataweza. Na kama pengine nyinyi magaidi, najua mko na masimu mnapata hii nini? Mnapata hii video. Mna watch na najua mnafuatilia sana. Sana sana maanalyzer mnatufuatilia. Wacha niwaambie nyinyi gaidi mahali mko. Kando na pesa, wacheni kutafuta laana. Hawa mama wazee hawa, mkijaribu kutesa huyo mama, ni laana mnajitafutia bure, laana yenye itawaisha. Laana kubwa zaidi. Hawa ni rika ya mama yenyu. So kumtesa mnajitafutia laana kubwa sana. Wafunge, fanyeni venye mnafanya, lakini msijaribu kuumiza huyo mama. Msijaribu. Na shetani, wacha nikutangazie. Ah, you are too late. You are too late. You are too late, devil. You are too late. Sisi kama tumeamua kama mafans, unajua hii vision ya Freddy kupata gari is not that ilikuja tu ama ilikuwa. Hii ni vision that God aliplant kwa fans. Ni maono Mungu alipatia mafans, akaekelea juu ya mafans, akapea kila fans maono, akamwambia you need to bless Freddy. So hii ni kitu ya Mungu mwenyewe ameteua. Na nyinyi mnajaribu kucheza naye. Shetani anajaribu kucheza naye. Na unajua vizuri, when God say yes, nobody can say no. Nobody. Hakuna mtu yote, hata wewe mwenyewe huwezi sema no. Mungu akiamua ni mimi, hata mimi mwenyewe nikatae, itakuja. Maana Mungu anaposema amesema. Sio asema akisema atakubariki, hakuna atakayezuia, kwani yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote. So hakuna kitu yote itazuilika unless Dave na direct na DCI mkikubali tu shetani awatumie, ndugu yangu, msijaribu kukubali shetani awatumie, awanong'onezee, mtume hiyo pesa, because I know Freddy huyu save. Umekumbuka Freddy umesave Senior Dave kwa mkono mbaya, umesave Jay kwa mkono mbaya, hata mama yako, we promise you God will save, God atamsave kwa hiyo mkono mbaya. So msikuwe na pressure, msipanic, maana God yako na sisi mafans tunaombea sana. So everybody make sure umesubscribe kwa this channel manze. We are road to 10K subscriber. Keep subscribing guys, to subscribe, to subscribe, to subscribe. Kwa upendo tu mimi nawaomba kwa roho mkunjufu na kwa roho safi. Kama huja subscribe, kama unaona hapo chini kwa simu yako ama kwa TV yako bado inaonyesha hiyo color huja subscribe kabisa tu, finya tu hapo, ni bure, haikulipishi hata shilingi moja. Join my team, subscribe, like and share. Twende pamoja, sawa sawa. In the meantime guys, I love you so much and asanteni wote wenye wamesubscribe, wote wenye wanapenda, wote wenye wana comment pale hivyo, na wote wenye Wana share the video. Until the next time, see you guys. Goodbye. Mekuwe naye niite kumbafu.